Hiyo tunaye heshima kubwa kwa ajili ya ombi la kumkaribisha ndugu Paulo Kulya kutoka Kabwe. Mimi sifahamu, sijafika Kabwe, lakini najua ni Zambia. Kwa ajili ya kualika muda mrefu kidogo, lakini kwa neema ya Mungu najua mambo yote yanatendeka kwa ajili ya kutupatia mema.
Mm.
Silaumu kitu chochote wala si, najua kila kitu Mungu ana sababu ya kushikilia kitu, kila kitu kitendeke kwa wakati wake. Maana Mungu ameshikilia majira, ameshikilia masaa.
Amen.
Kuna wengi nimewakaribisha hawakuja kabisa, na waliahidi na wakatangaza watakuja Dodoma na hawakufika Dodoma mpaka leo.
Mm.
Kwa hiyo siwalaumu vile Mungu anavyokusudia, kwa sababu naamini vipawa vya Mungu vinawekwa mahali pake na kwa makusudi, na kusudi lile lazima litimie kwa ajili ya kukamilisha watakatifu.
Mm. Mm. Amen.
Na kile tunachopungukiwa kuna Mungu ameweka kingine mahali fulani kukusaidia. Kwa hiyo naamini utapata kitu fulani cha kukusaidia kutokana na mpendwa huyu, si bure, kuna sababu.
Mm. Mm.
Amen.
Kwa hiyo my dear brother, just be feel free to speak what God has put in your heart. You see, okay? Don't hold anything. If just God pushes you to speak something, just be free. These are the saints of God, and they have already spoken themselves that they are here to prepare themselves to go to the rapture. Now, if there is something they need for them to go to the rapture, you just speak it.
Mm.
God will speak it through you.
Amen.
So you are very much welcome, very much welcome.
Hallelujah.
Yeah, God bless you.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
I greet you all in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Nawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo.
You may be seated for a while.
Mnaweza kuketi kidogo.
I'm happy that I am here today
Nina furaha kwamba niko hapa leo.
after almost 2 months now,
Na baada ya karibu miezi miwili
when I was invited to come here.
nilipoalikwa kuja hapa,
I'm humbled
nimejinyenyekeza
for your invitation by the pastor,
kwa ajili ya mwaliko wa mchungaji wenu,
for we are meeting for the first time.
kwa kuwa tunakutana kwa mara ya kwanza,
And when he was inviting me,
na wakati ananialika
I did not know him and I did not know him
mimi sikumfahamu wala yeye hanifahamu katika mwili huu,
in this flesh. But we knew each other
lakini tunafahamiana mmoja kwa mwingine katika umilele.
in the eternity.
Amen.
Here we just come to fulfill
Hapa tumekuja tu kutimiza
Amen.
how God has planned it.
jinsi Mungu alivyokuwa amepanga.
I'm Brother Paul Kulya from Kabwe,
Mimi ni ndugu Paul Kulya kutoka Kabwe,
and I pastor a small church.
ninahudumia kanisa dogo,
So I'm here
na kwa hiyo niko hapa
just to be part of what God is doing here in Dodoma.
kuwa sehemu tu ya kile Mungu anachokifanya hapa Dodoma,
Amen.
And according to the grace God has given upon my life,
na kulingana na neema ambayo Mungu amenipa juu ya maisha yangu,
when I'm visiting the church for the first time,
ninapotembelea kanisa kwa mara ya kwanza,
I would prefer to start with a testimony.
ninapendelea kuanza na ushuhuda.
So today, I'm not going to preach much, but I'll start with a testimony.
Kwa hiyo leo sitaenda kuhubiri sana, lakini nitaanza na ushuhuda.
Amen.
And through the testimony,
Na kupitia huo ushuhuda
God will speak to somebody.
Mungu atanena na mtu fulani.
I'm humbled.
Nimejinyenyekeza.
I want to thank once again the pastor,
Ninataka kumshukuru tena kwa mara nyingine mchungaji,
the leadership of this fellowship,
uongozi wa ushirika huu na ninyi nyote
and all of you for the warm welcome.
kwa kunikaribisha vizuri.
And I'm happy to see Brother Ignatius.
Na nina furaha kumwona ndugu Ignas, ni ndugu mpendwa.
He's a lovely brother. Last year he was my interpreter
Mwaka uliopita alikuwa ndio mtafsiri wangu huko Dar es Salaam
in Dar es Salaam and in Dongo Kiteto.
na huko Dongo Kiteto.
We had a wonderful time.
Tulikuwa na muda wa ajabu sana, na nina hakika
And I'm sure as the children of the promise,
kama wana wa ahadi
we have the promise.
tunayo ahadi.
God promised us
Mungu ametuahidi
Amen.
that you shall be blessed in your coming in,
kwamba tutabarikiwa tunapoingia
and you shall be blessed in your going out.
na tutabarikiwa tunapotoka.
And I strongly believe
Na naamini sana
that we'll be blessed
kwamba tutabarikiwa
Amen.
by coming in here
kwa kuingia hapa
Riding on the promises of God.
Ninategemea tu ahadi za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I thank God once again for the pastor.
Ninamshukuru tena mchungaji.
Yes, I'll speak what the Spirit of God gives me to speak.
Ndiyo. Nitanena kile Roho wa Mungu amenipa kukinena.
Not what I have in my mind,
Sio kile nilicho nacho kichwani, lakini kile nilicho nacho moyoni nitanena
what I have in my heart. I'll speak as the Spirit gives me what to speak.
kadri Roho atakavyonipa kunena.
Hallelujah.
Amen.
So before I give my testimony,
Kwa hiyo kabla sijatoa ushuhuda wangu,
let me read the scripture.
hebu nisome andiko.
Let's stand on our feet.
Tunaweza kusimama kwa miguu yetu.
I want to read in Acts chapter 1.
Nataka kusoma kitabu cha Matendo mlango wa kwanza.
I'll start reading from verse 4.
Matendo 1 kuanzia mstari wa 4.
The Bible reads, And being assembled together with them, commanded them that they should not depart from Jerusalem, but wait for the promise of the Father, which says, Ye have heard of me. For John truly baptized with water, but ye shall be baptized with the Holy Ghost, not many days hence. When they therefore were come together, they asked of him, saying, Lord, wilt thou at this time restore again the kingdom of Israel? And he said unto them, It is not for you to know the times of the seasons which the Father has put in his own power, but ye shall receive the power. I'll pause there to allow my brother to read in Swahili.
Tutaishia hapo. Nasoma kwa Kiswahili kuanzia mlango wa kwanza mstari wa 4 hadi ule wa 8. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mnabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
I want to read together with me in verse 8.
Nataka msome pamoja nami yule mstari wa 8.
The English version is saying, but you shall receive power.
Ya Kiingereza inasema, lakini mtapokea nguvu.
I want to read together in your local language,
Nataka msome katika lugha yenu ya kawaida,
following my brother interpreter.
mkimfuata mtafsiri.
Verse 8.
Mstari wa 8.
And the first statement, there's a comma there, then we stop.
Mstari wa 8 huo, hiyo mstari wa 8 sehemu ya kwanza kuna koma hapo.
Don't finish the whole verse. But you shall receive power.
Lakini mtapokea nguvu.
Again.
Lakini mtapokea nguvu.
Again.
Lakini mtapokea nguvu.
Then finish the verse.
Ndipo tumalizie ule mstari
In your local language, in Swahili.
katika lugha yenu ya Kiswahili. Akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Finish it.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi.
Shall we pray?
Tunaweza kuomba.
Precious Master, the King of Kings, God of Abraham, Isaac, and Jacob,
Bwana wetu wa thamani, mfalme wa wafalme, Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Mungu wa Musa
God of Moses, who did appear to him in that burning bush
ambao ulionekana katika kile kichaka kinachowaka moto
when you commissioned him to go and deliver your people in Egypt.
ulipomwagiza kwenda kuwakomboa watu kule Misri,
You walked and led the children of Israel for 40 years
Uliwatembea na kuwaongoza wana wa Israeli kwa miaka 40 kwa nguzo ile ile ya moto, hata usiku hata mchana, kwa wingu.
with the same pillar of fire during the night, during the day, by the cloud. You declared your word, O Father, through your prophet Malachi,
Ulitangaza neno lako kupitia nabii yule Malaki
that you are Jehovah Lord God who change not,
kwamba wewe ni Mungu Jehova ambaye haubadiliki,
the same yesterday, today, and forever.
yule yule jana na leo na hata milele.
You did appear again on the day of Pentecost in the same form of pillar of fire
Ulionekana tena siku ya Pentekoste kwa umbo lile lile la nguzo ya moto
upon the 120.
juu ya watu 120.
Again, you did appear, O Father, to Paul on his way to Damascus
Tena ukaonekana kwa Paulo alipokuwa akielekea Dameski kwa nguzo ile ile ya moto.
in the same pillar of fire. And again, Lord, you have appeared in our time
Na tena Bwana umeonekana kwa wakati wetu
upon your servant Marion William Branham.
kupitia mtumishi wako Marion William Branham,
And he did promise us
na alituahidia
that this angel that walked with me shall walk with the bride.
kwamba huyu malaika ambaye anatembea pamoja atatembea pamoja na bibi harusi.
Father, I pray, even this evening, appear again in the same form of pillar of fire.
Baba, ninaomba hata jioni hii uonekane tena katika umbo lile lile la nguzo ya moto, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, you are God.
Baba, wewe ni Mungu.
You are like a man that should lie,
Wewe si kama mwanadamu anaweza kusema uongo, wala mwanadamu kwamba angetubu.
nor the Son of Man that should repent. You said, where two or three are gathered in your name,
Ulisema wawili watatu wakusanyikapo kwa jina lako, wewe pia uko hapo.
there also you are. Father, we are here, gathered in your name.
Baba, tuko hapa, tumekusanyika kwa jina lako.
Come down, Lord, and minister to us in your own special way.
Njoo, shuka chini Bwana, na utuhudumie Bwana katika njia yako maalum, kwa kuwa bila wewe Bwana ushirika wetu ungekuwa ni bure.
For without you, Lord, our fellowship will be in vain. We refuse, Lord, to gather here in vain.
Tumekataa kukusanyika hapa bure.
We are here to meet you.
Tupo hapa kukutana na wewe, tupo hapa kukusikia wewe, tuko hapa kubarikiwa na wewe, tuko hapa kushikwa, kuchukuliwa na wewe.
We are here to hear from you. We are here to be blessed by you. We are here to be touched by you. Come, Lord, now and take full control.
Njoo Bwana na utawale kila kitu katika jina kuu la Yesu, na kila mwamini aseme amen.
In Jesus' mighty name. And every saint said, Amen and amen. You may be seated.
Unaweza kuketi.
My testimony goes like this.
Ushuhuda wangu namna hii:
I was born from the Catholic family,
nilizaliwa katika familia ya Katoliki.
and my parents died earlier before I finished my grade 7.
Na wazazi wangu walifariki mapema sana kabla hata sija.
I came from a religious family.
Nimetoka katika familia ya kidini.
My father was a catechist in a Catholic.
Baba yangu alikuwa ni katekisti katika ile familia.
He used to teach the seven sacraments of the Catholic.
Alikuwa akifundisha ile sakramenti ya Kikatoliki,
And we were a very seasonal Catholic believer.
na sisi tulikuwa wale Wakatoliki wa msimu hasa.
Upon the departure of my both families, mom and dad,
Baada ya kuondoka wote wazazi wangu, baba na mama walikufa,
I asked to relocate my home.
niliombwa nishikilie au niangalie familia yangu.
I find myself in the house of my cousin,
Nilijikuta mimi niko mwenyewe kwenye nyumba ya binamu yangu.
who happened to be a Pentecostal.
Wote walikuwa wa Pentekoste. Alijikuta yeye ni Pentekoste.
And because I was being kept as a dependent,
Na kwa sababu nilikuwa nimetunzwa kitegemeo, sikuwa na njia nyingine kuendelea na Ukatoliki,
I had no option to continue the Catholic, but preferred to submit to the person who was keeping me.
lakini nikachagua kujiachilia kwa mtu yule alikuwa ananitunza,
And I became a Pentecostal.
na nikawa Mpentekoste.
Within a shortest period of time, I loved the word compared to the teaching of the Catholic.
Kwa muda mfupi nikalipenda neno kulinganisha na mafundisho yale ya Kikatoliki.
And in a short period of time, the pastor of the church,
Na kwa muda mfupi, na huyo mchungaji wa hilo kanisa
I found favor in his eyes
nikapata upendeleo mbele ya macho yake,
because I was very much committed.
kwa sababu nilikuwa najitolea sana.
Because of my background, my mom and dad
Kwa sababu ya historia yangu, mama yangu alikuwa amefariki,
taught me to be In the Catholic Church.
Alinifundisha mara zote nibaki kwenye kanisa la Katoliki.
And the Bible is true.
Na Biblia ni kweli.
Brethren, when the Bible says, teach your children the way they should grow,
Ndugu, wakati Biblia inasema wafundishe watoto wako kwa njia ipasayo, na watakapokuwa wakubwa hawataiacha.
and when they grow up, they will not depart from it. When it comes to zeal,
Unapokuja kwenye bidii
of finding myself in the fellowship,
ya kujikuta mimi mwenyewe kwenye ushirika
was put in my life by my parents.
ambayo iliwekwa katika maisha yangu kupitia wazazi wangu, kwa sababu ya hiyo asili ya mara zote kuwa kwenye ushirika,
So because of that nature of always being in the fellowship, I obtained favor of that pastor.
nikapata upendeleo wa huyo mchungaji.
Then at the age of 16,
Na nilipokuwa na miaka 16
he gave me a church of an outpost in the rural area.
akanipa kanisa kwenye hiyo eneo la kijijini hapo.
So I used to go and preach about 60 kilometers from the town.
Kwa hiyo nilikuwa naenda kuhubiri huko karibu kilomita 6 kutoka mjini.
The church bought me a sports bicycle
Kanisa likanipatia baskeli ile ya wana michezo.
so I could go that place.
Kwa hiyo ningeweza kwenda mahali pale.
Sometimes I could go there on Friday
Mara nyingine ningeweza kwenda Ijumaa
and come back on Monday.
na ningerudi Jumatatu.
Hallelujah.
Haleluya.
Brethren, God works on his own way.
Ndugu na dada, Mungu hutenda kazi kwa njia yake mwenyewe.
I want you to come out of that concept
Nataka mtoke kwenye hayo mawazo ya kusema
of saying God can only call when you are in this message.
Mungu anaweza tu kuita wakati tu upo kwenye ujumbe huu, kwamba hiyo ni ukweli tu.
That's not the truth. God can even call you
Mungu anaweza pia kukuita wewe hata kama upo kwenye madhehebu.
even when you are in a denomination. God can even call you even when you are in a farm.
Mungu anaweza pia kukuita hata kama uko shambani.
God can call you even when you are in a beer hall.
Mungu anaweza kukuita hata kama upo kwenye baa.
God can visit you and call you from there.
Mungu anaweza kutembelea na kukuita hapo.
God called me while I was still in the Pentecostal.
Mungu aliniita wakati niko kwenye Pentekoste.
That's why up to now, elders in Zambia,
Ndio maana hadi sasa wazee kule Zambia
they have not fully accepted me
hawajanikubali kikamilifu
because they call me as a Pentecostal guy,
kwa sababu wananiita mimi kama Mpentekoste.
because I want to be moved by the power of the Holy Spirit.
Kwa kuwa ninapenda kuendeshwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Because I started experiencing the power of God
Kwa kuwa nimeanza kuziona nguvu za Mungu
when I was still in a denomination.
wakati nipo kwenye madhehebu.
So I cannot part out from that.
Kwa hiyo sasa siwezi kuachana nazo.
Because when I came to the message, I expect that experience
Kwa kuwa nilipokuja kwenye ujumbe nilitegemea huo ujuzi nilikuwa nao ili uongezeke mara mbili,
to be doubled, not to be subtracted.
sio kwamba uondoke au upungue.
Because now I'm in the truth.
Sasa nipo kwenye ukweli.
So I have to experience the full power
Kwa hiyo ninapaswa kuona nguvu kamilifu za Mungu.
of God. So I used to go to that church.
Kwa hiyo nilikuwa naenda kwenye hilo kanisa,
I could see God come down,
ningeweza kumwona Mungu akishuka akidhihirisha nguvu zake,
manifesting his power, delivering people from the bondage of sicknesses,
akiwaokoa watu kwenye vifungo vya dhambi,
such that the whole community, the whole village community were affected.
kwamba hadi kijiji kizima kikawa kimeguswa na hilo jambo,
And all the witch gathered together.
na wachawi wote wakakusanyika pamoja
And they wanted to witch me. This young man comes here to disturb our programs.
na wakataka kuniloga kwamba huyu kijana anakuja kuharibu mipango yetu.
So every time when they see me in the small house where I used to spend my 3 days night, my 3 nights,
Kwa hiyo mara zote wanaponiona nikitumia muda wangu kwenye ile nyumba usiku,
when they come in their charm,
wanapokuja kwa zamu yao
they could not see me.
wasingeweza kuniona,
But in the morning we can meet each other.
lakini asubuhi tungeweza kukutana.
They tried to come in their magic way.
Walijaribu kuja kwa njia za kichawi, wasingeweza kunipata.
They could not find me. But when they come in the normal,
Lakini wakija kwa njia ya kawaida, wanaweza kunisikia, wanaweza kuniona Sifu Mungu.
they can able to hear me singing, praising God, Sometimes praying.
Mara nyingine nikiwa naomba,
They tried all their way, all their means.
walijaribu kila namna,
They were about 6 of them.
walikuwa kama watu 6
And they put all their charm together,
na wakaweka nguvu zao zote pamoja.
trying to eliminate me using their magic.
Walijaribu kunifanya kuniloga ni kwa uchawi wao,
None of their plans worked.
hata mipango yao yote haikufanya kazi.
Until they said, no, we must find a way to eliminate this boy.
Walisema tunapaswa kutafuta njia ya kumloga huyu kijana.
Little did I know about the background of that village.
Kidogo nilikuwa najua historia ya hicho kijiji,
That's why the pastor sent me there,
ndio maana mchungaji alinituma pale,
because he used to send a lot of pastors to run away because of these people.
kwa sababu alikuwa anawatuma wachungaji wengi wanakimbia kwa sababu ya hawa watu,
But they sent a young boy.
lakini walimtuma kijana mdogo.
But now this young boy was something unique from the other pastors who used to go.
Lakini huyu kijana mdogo alikuwa na kitu cha kipekee kulinganisha na watu wengine.
So they said, no, we need to make sure that we eliminate this guy.
Kwa hiyo wakasema hapana, tunapaswa kuhakikisha tunamloga huyu kijana.
Their magic failed.
Kwa hiyo uchawi wao ulishindwa.
So they had no any other option
Kwa hiyo akawa hawana njia nyingine.
but to kill me in the physical
Sasa wakataka kuniua kimwili kabisa
by setting fire on that house.
kwa kuchochea moto kwenye ile nyumba nilikuwa naishi.
Because when they come in the normal way, they could hear me, they could see me.
Kwa kuwa wakija kwa njia ya kawaida wanaweza kunisikia, wanaweza kuniona, lakini wakija kwa njia ya kichawi, hata mara nyingine wasingeweza kuiona ile nyumba.
But when they come in their magic, sometimes they cannot even see that house. They can just see water all over the place.
Kwa hiyo wangeweza kuona maji mahali pote,
Sometimes they could just see fire all over the place.
mara nyingine wangeweza kuona moto mahali pote.
Are you following?
Mnanifuata?
So they resorted to buy petrol.
Kwa hiyo wakaenda kununua petroli.
Buy petrol. And that day I arrived on Friday.
Siku hiyo nikafika siku ya Ijumaa.
Saturday in the evening, this old man came.
Jumamosi jioni huyu mzee akaja.
We started chatting with him.
Tukaanza kuzungumza.
He asked me, young man, you seem to be very young,
Akaniuliza, wewe kijana, unaonekana kama bado mdogo, lakini wewe ni mtu mzima.
but you are older. I want you to give me the power you have,
Nataka unipe hizo nguvu ulizonazo,
because you are the child of an elder person.
kwa sababu wewe ni mtoto wa mtu mmoja mzee.
Then I asked, why are you saying this?
Nikamuuliza, kwa nini unasema hivi?
I want you to know all the pastor that comes here,
Nataka ufahamu kwamba wachungaji wote waliowahi kuja hapa walishindwa kulala kwenye hii nyumba,
they fail to sleep in this house. Now, how have you managed? Because you are just young in age.
lakini wewe uliwezaje? Kwa sababu wewe bado ni kijana tu.
Because our community is influenced by witches.
Kwa sababu jamii yetu imezungukwa na wachawi
And many pastors, they have run away from here.
na wachungaji wengi wamekimbia kutoka kwenye kijiji hiki, lakini wewe sasa siri yako ni nini?
But you, what is your secret? We chatted, we chatted, we chatted.
Tulizungumza, tukazungumza, tukazungumza.
That night of Friday,
Usiku huo Ijumaa tukalala, tukaenda nyumbani na nikabaki peke yangu.
we slept. He went home, I remained alone. Saturday again he came.
Jumamosi tena akaja.
Me, I thought he came with a good will.
Mimi nikadhani kwamba amekuja kwa nia njema,
But he came to temper me and to find out,
lakini alikuja kunidanganya au kunitafuta
to make sure that I am in the house.
kwamba ahakikishe niko ndani ya nyumba.
And that night, it was Saturday.
Na usiku huo Jumamosi
We chatted up to 22 hours.
tukazungumza karibu masaa 22, saa 4 mpaka saa 4 usiku.
He brought sour milk. He came with sour milk and groundnuts. We could fry, eating chat with the chai.
Kaja na karanga na vitafunio, tukaweza kunywa na chai na nini, ili aweze kuweka mtego,
Just trying to set a trap to make sure that I'm in the house.
ahakikishe kwamba niko ndani ya nyumba.
And he left around past 22 hours.
Na akaondoka karibu kama saa 4 usiku hivi.
Then I entered into my house where I was sleeping.
Ndipo nikaingia kwenye nyumba yangu nilipokuwa nalala.
God is God.
Mungu ni Mungu.
God is God.
Mungu ni Mungu.
That's why my children and my wife,
Ndio maana watoto wangu na mke wangu
I always tell them
mara zote nawaambia
that I would rather starve you
Ni
Bora
bora mfe na njaa,
I would rather starve you than making the work of God to suffer.
ni bora mfe na njaa kuliko kuifanya kazi ya Mungu ipate shida.
God is God.
Mungu ni Mungu.
So as I wanted to pray, so that I go and sleep,
Kwa hiyo nilipotaka kuanza kuomba ili niweze kwenda kulala,
I heard a voice inside me.
nikasikia sauti ndani yangu,
I don't want you to sleep here.
sitaki wewe ulale hapa,
I want you to go and sleep in that church.
nataka wewe uende ukalale kwenye lile kanisa.
There, I'll tell you what to do.
Hapo ndio nitakwambia cha kufanya.
I tried, I tried, until 01,
Nikajaribu kushindana hadi saa 6
I could not find peace.
sikupata amani.
So I just picked my Bible and left the house.
Kwa hiyo nikachukua Biblia yangu nikaiacha nyumba.
Their mind, it says, is in the house.
Akili yao wale wanajua niko ndani ya nyumba, wanajua kwamba wameniacha ndani ya nyumba.
They know that is in the house. So 02 hours they came.
Kwa hiyo saa 6 usiku wakaja
They spread the petrol all over the door
wakamwaga petroli kwenye milango yote na wakawasha moto na wakakimbia, na watu wakaja
and put fire. And they ran away. And people came trying to rescue me, but it was unable because the whole house was in flames of fire.
wakijaribu kutaka kuniokoa, lakini nyumba yote ilikuwa imejaa moshi na moto umetapakaa.
While I was in the church, because there was a distance where the church was and where I used to sleep.
Nilipokuwa kule kanisani, kwa sababu kulikuwa na umbali kidogo na hiyo sehemu nilikuwa nalala, karibu muda ule ule Bwana akaniambia, chukua baskeli yako
Around the same hour, the Lord told me, pick your bicycle and go a little bit further into the mountain.
na uende mbali zaidi kwenye mlima.
So I went to the mountain and I was praying there all night.
Kwa hiyo nikaenda kwenye mlima na nilikuwa nikiomba pale
My house is being on fire.
usiku wote wakati nyumba yangu inateketea.
04 hours, they went to awaken all the congregants.
Kwa hiyo saa 10 usiku, saa 10 usiku wakaenda kuwaamsha washirika, njooni, njooni, njooni muone mchungaji wenu ameungua kwenye nyumba.
Come and see your pastor has been burnt into the house. We don't know what has happened. So the whole community gathers around the house.
Kwa hiyo jamii yote wakakusanyika kwenye nyumba.
Then around 06 hours,
Karibu saa 6, saa 12
they just saw a young man with a cycle, with a bicycle,
wakamuona kijana fulani anakuja na baskeli,
coming and find people are surrounding, and they were all shocked.
akija na kuangalia watu wameshikwa na butwaa.
We thought that you have been burnt in the house.
Tulidhani kwamba umeungua, kimetokea nini?
What has happened? Then I said, I don't know.
Nikasema sijui.
It's you who are here who can tell me what has happened.
Ni nyie ndio mniambie kilichotokea.
That Sunday,
Jumapili hiyo
I went with clothes which was not able to walk because my suit was burnt into the house.
nilienda na nguo ambazo zilikuwa sio za kuvaa, kwa sababu nguo zangu zote zilikuwa zimeshaungua.
Then I preached
Ndiko nikahubiri
under the inspiration of the Holy Spirit.
kwa chini ya uvuvio wa Roho Mtakatifu.
To cut the story short,
Kufupisha hiyo historia.
after the church service,
Baada ya kanisa huduma, baada ya ibada,
because these witches were about six,
hawa wachawi walikuwa kama wachawi 6.
one of them followed me.
Mmoja wao akanifuata.
Not that man was setting a trap,
Sio yule aliyeweka mtego,
but the other person, a woman, followed me.
lakini ni mtu mwingine, alikuwa mwanamke, akanifuata.
That young man, my son, I want you to come home.
Wewe kijana, wewe kijana wangu, nataka uje nyumbani, usiende mjini
Don't go back to town. Not until you come to pass to my house.
hadi upite nyumbani kwangu kwanza.
Then I went there.
Ndipo nikaenda pale.
Upon her life, she broke in tears.
Nilipofika akaanza kulia.
She started crying.
Akaanza kulia sana.
Then I said, what's wrong, Mom?
Nikaanza kumuuliza, una shida gani mama?
He says, my son, forgive me.
Akasema, kijana wangu nisamehe.
You have not offended me. How can I forgive you?
Hujanikosea kitu chochote, nitakusamehe kitu gani?
Please forgive me.
Tafadhali nisamehe.
She went into the house.
Akaingia ndani.
You know, I don't know here in Tanzania.
Unajua sijui hapa Tanzania,
In Zambia, there's a culture of old women and old men.
kule Zambia kuna tamaduni ya watu wa bibi wazee wanaume
When they have educated their children and their children are working in a town,
wanapowasomesha watoto wao na watoto wao wanasoma wanafanya kazi mijini,
when they buy them beddings,
wanaponunua nguo Nguo, mablanketi, mashuka
Bedding, blankets, they spare them for in the house.
wanayatunza kwenye nyumba zao.
So she brought two new blankets.
Kwa hiyo akaniletea mablanketi mawili mapya.
I've never used these blankets.
Akaniambia, akasema sijawahi kutumia mablanketi haya.
So my son, forgive me, take this.
Kwa hiyo kijana wangu nisamehe, chukua haya.
I was in a confused state. I was in a confused state because I didn't know what was she all about.
Nilikuwa kwenye hali ya kuchanganyikiwa. Sikujua inahusiana ni nini.
She says, take, then I will tell you why.
Lakini akaniambia wewe chukua, alafu nitakwambia kwa nini.
Then I took.
Ndipo nikachukua.
Then she asked me a question.
Akaniuliza swali,
Are you ready to forgive me
uko tayari kunisamehe
if I tell you what I've done?
kama nikikwambia kile nilichofanya?
She said, yes.
Nikasema ndio.
Then she started narrating the story.
Ndipo akaanza kuelezea hiyo hadithi,
How they started
jinsi walivyoanza hadi ilipofikia mahali hapo.
and up to that time. Then she, after concluding, she said, what can I do?
Na baada ya kumalizia, sasa nitafanya nini?
For I see truly you are a child of God.
Kwamba kwa kweli nimeona wewe ni mtoto wa Mungu.
The God he preaches in this community
Mungu unayemhubiri kwenye hii jamii ni Mungu halisi.
is a real God. For him to protect you from all our schemes,
Kwa yeye kukulinda kwa mitego yetu yote.
what can I do?
Sasa nitafanya nini?
Are you not going to take me to police?
Utanipeleka polisi au utanipeleka polisi?
I said no.
Nikasema sitakupeleka.
Then I prayed for that old woman.
Ndipo nikamwombea huyo bibi.
And I said, I will never tell anyone about this.
Na nikamwambia sitamwambia mtu yeyote kuhusu jambo hili.
It's between you and me.
Ni kati yako wewe na mimi.
But go and tell your fellow witches
Lakini nenda kawaambie wenzako wale wachawi kwamba yule Mungu ninayemhubiri ni mkuu kuliko wao.
that the God I preach is greater than them. So that's how I left. I took the brackets.
Kwa hiyo hapo ndio nilipoondoka, nikachukua hilo blanketi zangu,
She went and he told, because there were two women
akaenda kuwaambia, kwa sababu walikuwa ni wanawake wawili na wanaume wanne.
and four men. This woman told them that just humble yourself and let's go and follow the God of that young man.
Huyu mwanamke, huyu bibi akaenda kuwaambia, sasa nyie mjinyenyekeze wenyewe na twendeni tukapate Mungu wa huyo mtu.
5, they refused.
Watano wakakataa.
A month later, they started dying like rats.
Mwezi mmoja baadaye wakaanza kufa kama panya.
That woman, up to now, she's still alive.
Yule bibi hadi sasa bado yuko hai.
After the pastor heard the testimony,
Na baada ya mchungaji na huo ushuhuda, kusikia ushuhuda,
he sent me to the Bible college
akanipeleka kwenye chuo cha Biblia
for 4 years.
kwa miaka 4.
I graduated with advanced diploma in theology.
Nilihitimu advanced diploma ya theolojia
And I started serving the Pentecostal
na nikaanza kutumikia Pentekoste
in different places.
mahali tofauti tofauti.
But there was one thing
Lakini kuna jambo moja
that I didn't understand.
ambalo sikuweza kulielewa.
I came to understand it when I believed the message.
Nilikuja kulielewa nilipoamini ujumbe.
For over 10 years, serving in the Pentecostal,
Kwa miaka 10 nikitumikia Pentekoste,
seeing the miracles happening in my hands,
nikiona miujiza ikitendeka mikononi mwangu,
but I never spoke in tongues.
lakini sikuwahi kunena kwa lugha.
Every time I could ask myself, why?
Mimi mwenyewe ningeweza kujiuliza kwa nini
My fellow pastor could accuse me
mchungaji wangu
that you need the baptism of the Holy Ghost.
angeweza kuniuliza kwamba unahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Great men of God in the Pentecostal could come.
Watu wakubwa wa Pentekoste wangeweza kuja,
They could call out for those who want to receive the Holy Ghost.
angeweza kuwaita wale wanaotaka kupokea Roho Mtakatifu,
But me, nothing.
lakini mi kwangu hakuna kitu.
Because one thing that I like about myself,
Jambo moja ambalo nilikuwa nalipenda mimi mwenyewe, mimi ni mtu mnyenyekevu, mwaminifu.
I'm a very sincere person. If I'm sick, I will say I'm sick.
Kama mimi ni mgonjwa, ningeweza kusema ni mgonjwa.
If you offend me, I will tell you that you have offended me.
Kama ukinishutumu, ningekuambia kwamba umenikosea.
I don't like to pretend.
Sitaki kujifanya.
So I didn't want to pretend that I have the Holy Ghost and I'm speaking in Tongues of those make-up tongues.
Sitaki kujifanya kwamba nina Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha na kufanya hizo kelele zote.
99%
99%
of tongues spoken in the Pentecost
za hizo lugha zinazonenwa huko Pentekoste hazitoki kwa Roho Mtakatifu.
are not from the Holy Ghost, are just make-up tongues.
Zimetengenezwa, lugha zimetengenezwa, hazitoki kwa Mungu.
They are not from God. That's why there's confusion there.
Ndio maana kuna mchafuko pale.
The people supposed to speak in tongues is you and me,
Watu wanaopaswa kunena kwa lugha ni wewe na mimi,
because we are in the truth.
kwa sababu tupo kwenye ukweli.
The Holy Spirit cannot run where there is no truth.
Roho Mtakatifu hawezi, hakuna ambapo hakuna ukweli.
The Holy Ghost runs where there is a truth.
Roho Mtakatifu anaendana na pale penye ukweli.
Because that's what the Bible says.
Ndio maana Biblia inasema
When he comes,
atakapokuja mtapokea nguvu, ndipo
you shall receive power. Then you shall be my witness.
mtakuwa mashahidi wangu.
The servant of God yesterday, he said, you are the evidence
Mtumishi wa Mungu jana alisema ninyi ni ushahidi wa ujumbe.
of the message. But that should not just be a verbal.
Hiyo tu haiwezi kuwa sentensi.
It must be a reality.
Lazima iwe ni uhalisia.
How can you be evidence
Unawezaje kuwa ushahidi kama hauna nguvu?
if you don't have the power? And how can you have the power if it's not in you?
Na unawezaje kuwa na nguvu kama haziko ndani yako?
So sometimes I could wonder why, Lord?
Kwa hiyo mara nyingine ningeweza kushangaa kwa nini?
What's wrong with me?
Kwa hiyo hata mimi
When I received the message,
nilipopokea ujumbe
I was alone praying after baptism, because I got baptized 22 hours.
nilikuwa peke yangu nikiomba baada ya kubatizwa, kwa sababu nilibatizwa saa 4 usiku.
Because I was fearing the level where I reached, because I was second to the bishop in Central Province.
Kwa sababu nilikuwa nahofia ile kiwango nilichokuwa nimefikia, kwa sababu nilikuwa msaidizi wa askofu.
I don't know here in Tanzania if there's that organization of the Pentecostals.
Sijui hapa Tanzania kama kuna hayo mashirika ya Pentecoste
They distribute Bibles in schools, hospitals, and prisons.
wanasambaza Biblia mashuleni na magerezani, zile Biblia ndogo za Gideon mpaka magerezani.
The Gideons. The Gideon, I used to distribute those Bibles.
Zile Biblia za Gideon nilikuwa nasambaza.
So one day I was distributing the Bibles at the school.
Siku moja nilikuwa nasambaza hizo Biblia shuleni,
Then I met a believer of the message.
ndipo nikakutana na mwaminio wa ujumbe.
Then he spoke to me something that troubled me.
Akanizungumzia kitu kilichonisumbua.
Because way back in the Bible, or way back in the Bible correction,
Kwa hiyo huko nyuma kwenye chuo cha Biblia
I learned about Brother Branham.
niliwahi kusoma kuhusu ndugu Branham
And I knew about him
na nilimfahamu kwa njia ya makosa.
in the wrong way. So this person told me about how do I baptize people.
Huyu mtu akaniambia ni namna gani naweza kuwabatiza watu.
Then I told them according to the triune baptism.
Ndipo wakaniambia kwamba kuhusu ubatizo ule wa utatu.
Then he said, no, that's not the biblical baptism.
Ndipo akaniambia hapana, huo sio ubatizo wa Biblia.
The biblical baptism is in the name of the Lord Jesus Christ.
Ubatizo wa Biblia ni kwa jina la Yesu Kristo.
Then quickly, it clicked into my mind.
Ndipo ikanishtua kwenye akili yangu.
I said, no, that is the Branham you are talking about.
Nikasema hiyo unazungumzia kuhusu Branham.
He says, I have not mentioned about Branham.
Akasema sijataja kuhusu Branham.
I'm saying according to the scripture.
Ninazungumza kulingana na maandiko.
What has come up in your mind?
Sasa kilichokuja kwenye nia yako ni nini?
Mentioning somebody who's not here.
Unamtaja mtu ambaye hayupo hapa.
I'm showing you the scripture.
Hapa nakuonyesha maandiko.
And the statement shocked me.
Ndipo akaanza kunishtua.
Then we made an arrangement to have a meeting
Ndipo tukaweka appointment ya ili tuweze kujifunza Biblia kwa kina.
so that we can study the Bible in detail. Then he gave me scripture after scripture.
Akaanza kunipa andiko baada ya andiko, andiko baada ya andiko.
Scripture after scripture. Being a theologian,
Kuwa mwanatheolojia,
I wanted to become theological.
ninataka kuwa mwanatheolojia.
So I went back to my books
Kwa hiyo nikarudi kwenye vitabu vyangu, nikaanza kutafuta
to start searching about the church history.
kuhusu historia ya kanisa.
I read in many histories.
Nilisoma kwenye historia nyingi,
I read about encyclopedias,
nilisoma kwenye encyclopedia
and I discovered the truth
Na nikaukuta ukweli hapo.
That night,
Huo usiku
I was not yet married.
nilikuwa bado sijaoa.
I was keeping my nephew.
Nilikuwa
Nephew.
nakaa na mpwa wangu.
Hallelujah. I was with a nephew in the house.
Nilikuwa na mpwa wangu kwenye nyumba.
Because this man troubled me, so I wanted to have a truth where I can present to him and convince him that that is not the truth.
Kwa sababu huyu mtu alinisumbua sana, nilitaka nitafute ukweli.
So as I was searching in all the books,
Nilipokuwa natafuta kwenye vitabu vyote,
I discovered in the book of encyclopedia,
nikagundua kwenye kitabu cha encyclopedia Katoliki,
the Catholic, in the three encyclopedias,
kwenye hizo encyclopedia tatu,
the 1100 Britannica Encyclopedia,
ile ya 111 ya encyclopedia,
the New American Encyclopedia,
ile encyclopedia mpya ya Kimarekani
and the Catholic Encyclopedia,
na ile ya Kikatoliki, zilikuwa zinakubali
admitted saying from the day of Pentecost,
zikisema kuanzia siku ya Pentekoste
no church believer of Christ
hakuna kanisa waaminio wa Kristo
did conduct baptism in the triune.
ambao waliendesha ubatizo kwa utatu.
It as the Catholic who introduced the triune baptism.
Ni sisi wa Katoliki ndio tulianzisha ubatizo wa utatu.
Then my eyes was open
Ndipo macho yangu yakafunguka,
because I was a radical against the Catholic.
kwa sababu
I was very radical against the Catholic.
Napinga Ukatoliki.
nilikuwa napinga sana Ukatoliki,
I used to condemn them that they deceived my parents and my parents died in deception.
na nilikuwa na washutumu kwamba wamewadanganya wazazi wangu na wazazi wangu wamekufa kwenye udanganyifu, wao ni wapinga Kristo.
Yet they are the Antichrist. Then they confess these things.
Sasa wamekiri jambo hili,
Then I say that brother is in the truth.
nikasema yule ndugu yuko kwenye ukweli.
Using my position, I say I started going round in those churches I used to go.
Nikitumia nafasi yangu nikaanza kwenda kwenye ile mitaa ambayo nilikuwa naenda
Before myself got baptized, I started baptizing people in the name of Jesus Christ.
kabla sijabatizwa, nikaanza kubatiza watu kwa jina la Yesu Kristo.
Then the bishop heard,
Ndipo yule askofu mkuu,
to cut the story short,
kufupisha hiyo historia,
I was excommunicated.
nikatengwa.
Hallelujah.
Haleluya.
I was excommunicated from the Pentecostal Assemblies of God.
Nikatengwa na hilo kanisa la Kipentekoste Assembly.
Then I went back to start looking for that brother.
Nikaenda kumtafuta huyo ndugu,
Because that time I was still in Kabwe.
kwa sababu wakati huo nilikuwa bado Kabwe,
But my hometown, born and bred, I was born in the Copper Belt.
lakini nyumbani kwetu nilikozaliwa ni Copperbelt.
So I was sent into Kabwe because of the work of God in the Pentecost.
Kwa kuwa nilitumwa kwenye kule Kabwe kwa sababu ya kazi ya Pentekoste.
I had no relatives in Kabwe apart from the Pentecostals.
Nilikuwa bado sijawahi kufika Kabwe kabla ya Pentekoste.
So after I was excommunicated, I went to that teacher, asked him, what church do you go to?
Baada ya kutengwa, nikaenda kwa huyo mwalimu, nikamuuliza ni kanisa gani unaenda,
Because I want to go back to Ndola.
kwa sababu nataka kurudi Ndola.
If there's any church where you go, I want to start going to that church.
Kama kuna kanisa lolote unaenda, nataka kuanza kwenda kwenye hilo kanisa.
Then he asked me, what has happened?
Akaniuliza kumetokea nini?
I showed him the excommunication letter.
Nikamuonyesha ile barua ya kutengwa.
Why have you been excommunicated?
Kwa nini umetengwa?
That what you told me, that the true baptism is in the name of the Lord Jesus.
Kwa sababu kile ulichoniambia kwamba ubatizo wa kweli ni katika jina la Yesu Kristo.
So I started baptizing people in the Pentecost.
Kwa hiyo nikaanza kuwabatiza watu huko Pentekoste.
Therefore, they excommunicated me.
Ndiyo maana walinitenga.
Then they said, brother, let's go.
Akasema ndugu, twende.
Picked me to his house.
Akanichukua kwenye nyumba yake.
And that night, 22 hours, I went to the pool.
Na usiku huo saa 4 nikaenda kwenye kidimbwi nikabatizwa.
I was baptized. That's how I became the end time message believer.
Ndio nikawa mwaminie wa ujumbe wakati wa mwisho.
After receiving the message, I find there was confusion.
Baada ya kupokea ujumbe, nikakuta kuna chafuko.
I don't know here in Dodoma, you are blessed because I heard a testimony.
Sijui hapa Dodoma ninyi mmebarikiwa, kwa sababu nimesikia ushuhuda.
The pastor did not tell me.
Mchungaji wala hajaniambia.
I was speaking to Kambarage in Dar es Salaam
Nilikuwa nazungumza na ndugu Kambarage Dar es Salaam kwamba niko Dodoma.
that I'm in Dodoma. Then quickly he says, you are with Pastor Kileo.
Ndipo akasema haraka, oh, uko na ndugu mchungaji Kileo?
Then I said, yes.
Nikasema ndio.
Then I asked him, how many churches are in Dodoma?
Nikamuuliza kuna makanisa mangapi Dodoma?
He said, no, in Dodoma there's only one church.
Akasema Dodoma hakuna makanisa, ni kanisa moja tu.
So you are blessed people.
Kwa hiyo ninyi ni watu mmebarikiwa sana.
It's different from other towns.
Ni tofauti na miji mingine, ni tofauti na nchi zingine.
It's different from other countries. I find there was confusion.
Nilikuta kuna mchafuko, kuna vita kabisa,
There was a total war. Bitterness and hatred.
uchungu na chuki.
And me, I grew up in a family of love.
Na mimi nimekulia familia ya upendo.
You know, the Catholic, they teach much about love and brotherly kindness.
Unajua walinifundisha kuhusu upendo na upendano wa ndugu.
Then come to this group of people,
Sasa kuja kwenye hili kundi la watu wanadai kwamba wana kweli,
claim to have the truth, but they are bitterness, they are divided, they are not in unity. I said, why?
lakini wana chuki, wamegawanyika, hawapo kwenye umoja. Nikasema kwa nini?
I'm now lost.
Sasa nimepotea.
Going back to the denomination,
Kurudi kwenye madhehebu
it was difficult for me.
ilikuwa ni vigumu kwangu,
Because when I left the Pentecost, they gave me 3 months.
kwa sababu nilipoondoka Pentekoste walinipa miezi 3,
But me, I said, today, I'm leaving you.
lakini mimi nikasema leo naondoka.
So when I left them, I crossed to the other side of the river.
Kwa hiyo nilipoondoka nikavuka ng'ambo ya mto.
After crossing the river, I broke the bridge.
Baada ya kuvuka ule mto nikavunja lile daraja.
So whenever I wanted to go back to the other side, there was no bridge.
Kwa hiyo nikitaka kurudi kule hakuna daraja, ninashindwa.
I got stuck. That's the time I started seeking God.
Ndipo hapo nikaanza kumtafuta Mungu,
Because I have nowhere to go.
kwa sababu sina mahali pa kwenda.
The people that claim to be have the truth, their life are not matching with the truth.
Watu ambao walikuwa wao na kweli, maisha yao hayaendani na kweli.
Then going back there, there was nowhere to go back to the Pentecost.
Kwa hiyo kurudi kule hakuna njia ya kurudi Pentekoste.
Then I became desperate for God.
Ndipo nikadhikika kwa Bwana
For 3 months, I was not going to church.
kwa miezi 3. Sikuwa naenda kanisani.
Every Friday, go back to the mountain.
Kila Ijumaa narudi mlimani, narudi Jumatatu asubuhi.
Come back on Monday morning. One night,
Usiku mmoja
I shared partly to the pastor.
nilimsimulia kidogo mchungaji
As I was praying,
nilipokuwa naomba,
asking Lord,
nikiuliza Mungu, nionyeshe ukweli.
show me the truth. Is it the Pentecostal or is these people the end time?
Je, ni Pentekoste au ni hawa watu wakati wa mwisho?
That night, that evening,
Jioni hiyo
I just saw a man holding my hand.
nikaona mtu ameshikilia mkono wangu,
Not in a vision, not in a dream, reality, but it was a bit dark like this time.
sio kwenye ono, sio kwenye ndoto, kiuhalisia kabisa, lakini ilikuwa kama giza giza hivi, lakini amenishika mkono akaniambia njoo nikuonyeshe ukweli.
He just held my hand. Come, let me show you the truth. He took me under a very shrub, a tree.
Akanipeleka
It was a shrub like.
kwenye mti, kwenye kichaka hivi,
Then he says, go there.
akaniambia nenda pale,
Do you see that person?
unamuona yule mtu?
And when he showed me, there was like a light shone.
Na aliponionyesha ilikuwa ni kama nuru fulani,
Then I saw Branham.
ndipo nikamuona Branham.
Go and greet that man.
Akasema nenda kakutane, kamsalimie huyo mtu.
I went toward him.
Nikamwendea.
As I wanted to shake him, he took his hand.
Nilipotaka kumpa mkono, akachukua mkono wake akauweka nyuma.
Then when he brought it back, he was giving me the revelation of the seven seal book.
Aliporudisha alikuwa ananipa kile kitabu cha mihuri 7.
As I was wanted to get it, I find that I was handling the air.
Nilipokuwa nataka kukichukua, nilikuwa najikuta nashikilia hewa.
Branham disappeared.
Branham akapotea.
I turned back to look for that man.
Nikageuka kumtazama huyo mtu, hakuwepo.
He was not there. Fear gripped me.
Ndipo hofu ikanishika.
That day I failed to sleep.
Siku hiyo sikulala.
I went back Home in the morning, I went straight to the library, Voice of God, the Corning Library.
Nikarudi Nikarudi nyumbani asubuhi, nikaenda kwenye maabara, kwenye
I bought that book.
library ya Voice of God, nikanunua kile kitabu.
So as I was reading this book, I started to experience dream after dream,
Nilipokuwa nasoma hichi kitabu, nikaanza kuona ndoto baada ya ndoto,
confirming that this is the truth.
ikithibitisha kwamba huu ni ukweli,
But it is in the wrong hands.
lakini ipo kwenye mikono mibaya,
It is in the wrong hands.
imeshikwa na mikono mibaya,
That's why it is not effective.
ndio maana haitendi kazi.
That's why you see the Pentecostal, they seem to be very powerful than this message.
Ndio maana unaona Wapentekoste wanaonekana kama wana nguvu kuliko ujumbe huu.
It is this message which has got power.
Ni ujumbe huu ambao ndio una nguvu,
If only it can be in the right hands.
kama ukiwa kwenye mikono sahihi.
Then I say, Lord, if in Zambia there are no people who are okay,
Ndipo nikasema, Bwana, kama Zambia hakuna watu ambao wako sawasawa, mimi niko hapa, nitahubiri ujumbe huu,
here I am. I'll preach this message. I'll preach this message in the way you want me to preach it.
nitahubiri ujumbe huu kwa namna ambayo unataka mimi nihubiri.
And from there I became radical preacher
Ndipo kuanzia hapo nikawa mhubiri mara mbili,
to start upsetting the tables of confusion in the end time.
nikaanza kuzigeuza hizo meza za mchafuko.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. For tonight,
Kwa hiyo siku leo
I'll cut short my testimony.
nitafupisha ushuhuda wangu.
Allow me now to lay a foundation of the message that I'll be preaching throughout this week.
Niruhusuni sasa niweke msingi wa ujumbe nitakaohubiri wiki hii.
Hallelujah. I feel that I need to lay a foundation.
Najisikia kama nataka kuweka msingi sasa.
Let me read with me
Hebu tusome pamoja
in the book of
katika kitabu cha
Matthew 16.
Mathayo 16.
Matthew 16 verse 18.
Mathayo 10 mlango wa 16 mstari wa 18.
And I say also unto thee, that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
And I will give unto thee the keys of the kingdom of heaven, and whatsoever thou shalt bind on earth shall be bound in heaven, and whatsoever thou shalt loose on earth shall be loosed in heaven.
Nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Once again, may the Lord add his blessing to the reading of the word.
Na nyingine, Mungu abariki kusoma kwa neno lake.
Throughout the week that I will be with you,
Kupitia njia yote nitakapokuwa pamoja nanyi, nitakuwa nihubiri juu ya ujumbe,
I will be preaching on the message, the gates of hell shall not prevail against the church of Christ.
milango ya kuzimu haitalishinda kanisa.
The gates of hell shall never prevail against the church of the living God.
Malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa la Mungu aliye hai.
This is the story.
Hii ndiyo hadithi.
When the Lord Jesus was in this flesh, he was doing the ministry, paving the way
Wakati Bwana Yesu alipokuwa kwenye mwili huu, alikuwa akifanya huduma, akisafisha njia,
to show us the truth, so that he completed his mission to redeem you and me.
kutuonyesha ukweli. Kwa hiyo akakamilisha kazi yake kwa kutukomboa wewe na mimi, kwa kuwa tulikuwa tumepotea.
Because we were lost. All his children of the world was lost.
Wote wana wote wa duniani walikuwa wamepotea,
And there's no any way God can get back his people to himself
na hakukuwa na njia Mungu kwamba angewarudisha watu wake kwake mwenyewe,
because they were sold into sin.
kwa sababu walikuwa wameuzwa kwenye dhambi.
And when you sell something and you are a kind person, for example, you have a son in the house,
Na unapouza kitu fulani na wewe ni mtu mwema, kwa mfano kama wewe una mtoto nyumbani,
then that son sold your bicycle or your car,
sasa huyo mtoto auze basikeli yako au gari lako,
and you don't want to trouble with that person that has bought your car.
na hutaki kumsumbua huyo mtu aliyenunua hilo gari, Na utamuuliza tu,
You just ask him, how much did you pay for this car?
ulilipa kiasi gani kwa hili gari?
Then you pay him back
Ndipo utalipa ile gharama
and get back, you refund him, so to say,
na utajikuta utamrejeshea na kusema,
so that you can redeem your car.
ili kwamba uweze kulikomboa lile gari lako. Kwa nini?
Why? Because if you pressurize this person, he will take your son to police, and your son will be arrested.
Kwa sababu ukimlazimisha huyu mtu atampeleka kijana wako polisi, na yule kijana wako atashikiliwa polisi.
So God didn't want you and me to be arrested,
Mungu hataki wewe na mimi tukamatwe, kwa sababu ni sisi ambao tuliuza uzalio wetu kwa shetani, lakini alimruhusu
because it's us who sold our birthright to the devil by allowing him to come and entice us.
aje na kutufia,
So God, in his wisdom,
kwamba Mungu kwa hekima yake
he wanted to pay back.
alitaka kulipa.
You know the price?
Unajua ile gharama ilikuwa ni damu.
It was the blood. This is why I don't believe in a denomination.
Hiyo ndio maana siamini kuhusu madhehebu.
When they say Adam and Eve, they ate an apple,
Wanaposema Adamu na Eva walikula tunda,
what apple has to do with a gene?
ni tunda gani linapaswa tofaa gani
If true what they believe,
kama ni kweli wanachoamini
that Adam and Eve, they ate an apple, it was only Adam and Eve were going to die, not you and me.
kwamba Adamu na Eva walikula tunda, ndio Adamu na Eva tu ndio wangeweza kufa, sio wewe na mimi.
But because sin
Lakini kwa sababu dhambi ilikuwa kwenye ile jamii,
was in a gene, and a gene can only be found in the blood.
na ile chembe chembe inaweza kukutana kupatikana kwenye damu,
Yes, you are the product of your great-great mother and father.
kwa sababu wewe ni mzao wa babu wa babu wa babu yako, umebeba chembe chembe za baba yako, na baba yako amebeba chembe,
You carry the gene of your father, and your father carried the gene of his father, and your grandfather carried the gene of his father, and back way to Adamic nature.
na babu yako amebeba chembe za baba yake hadi kule kwenye uzao wa Adamu.
So sin is in the blood.
Kwa hiyo dhambi ipo kwenye damu.
So the right price to redeem you and me was the blood.
Kwa hiyo damu sahihi kukukomboa wewe na mimi ilikuwa ni damu.
Was the blood.
Ilikuwa ni damu.
That's why that day, immediately when they saw the price, when they saw the life of the devil,
Ndio maana siku ile ghafla tu walipouza maisha yao kwa shetani, Mungu akashuka akaanza kumtafuta Adamu.
God came down, started looking for Adam. Adam, Adam, where are you?
Adamu, Adamu, uko wapi?
He was hiding, trying to cover himself with the leaves.
Alikuwa amejificha akijaribu kujifunika na majani.
Brother and sister, never cover yourself in religion.
Ndugu na dada, usijifunike mwenyewe na dini.
That's why me, I don't call myself as any time believer.
Ndio maana mimi sijiiti mimi mwenyewe kama mwaminio mwisho.
I call myself as a Christian who preaches the end time message.
Mimi najiita ni Mkristo ambaye anahubiri ujumbe wakati wa mwisho.
Because any time has become a religion.
Kwa sababu wakati wa mwisho imekuwa dini.
They're trying to cover up themselves, thinking that they are better people than others.
Wanajaribu kujifunika wenyewe wakijidhani kwamba wao ni bora kuliko wengine.
But I want to tell you, never hide in a religion.
Lakini nataka nikwambie, usijifiche kwenye dini.
Amen. Hide in Christ.
Jifiche kwa Kristo.
Be a Christian.
Uwe Mkristo.
Be a Christian.
Uwe Mkristo.
Be a Christian.
Uwe Mkristo.
All these denominations, they are not Christians.
Madhehebu yote sio Wakristo.
There's no way somebody can be a Catholic
Hakuna namna kwamba mtu fulani awe Mkatoliki
at the same time be a Christian.
na wakati huo huo awe Mkristo.
There's no way somebody can be a Methodist at the same time be a Christian.
Hakuna namna mtu fulani awe Methodisti na wakati huo huo awe Mkristo.
There's no way somebody can be any time, then at the same time Christian.
Hakuna namna mtu fulani awe wakati wa mwisho na wakati huo awe Mkristo.
No.
Haiwezekani.
Our God is a jealous God.
Mungu wetu ana wivu.
You can't call my wife in my presence.
Huwezi kumuita mke wangu mbele yangu.
You address my wife. You call my wife in my presence
Unamuita mke wangu mbele yangu kama dada, wamuite dada Kileo mke wangu, nitashtuka, nitaanza kuuliza swali,
as Sister Cleo. I'll be shocked. I'll start asking a question. That brother called you Brother Cleo, and you responded.
huyu ndugu alikuita wewe na wewe ukaitikia, kuna uhusiano gani hapo?
What relationship is there? How God can allow you to be called any time
Jinsi gani Mungu unaweza kuitwa wewe ni wa ujumbe wa mwisho Na wewe unatazama, anakuangalia.
And he's watching you. Don't you know that you are the wife of Christ?
Je, wewe hujui kwamba wewe ni mke wa Kristo?
And if you are the wife of Christ, you have to be addressed by the name of your husband.
Na kama wewe ni mke wa Kristo, unapaswa kutambulishwa na jina la mume wako.
And your husband is Christ.
Na mume wako ni Kristo.
That's why to be Christian meaning I'm Mrs. Christ.
Ndio maana kuwa Mkristo inamaanisha mimi ni mke wa Kristo.
I'm Mrs. Christ.
Mimi ni mke wa Kristo.
I told the saints back in Zambia
Niliwaambia watakatifu kule Zambia kwamba mwanamke hana jina.
that a woman has no name. She can only have a name when she's still under the parents.
Anaweza kuwa na jina anapokuwa chini ya wazazi.
When she's married, her name ceases.
Wakati anaolewa, jina lake linakoma.
She carries the name of the husband.
Anachukua jina la mume wake.
So if you are a believer, a true believer, you have to be known by the name of your husband.
Kama wewe ni mwaminio, mwaminio wa kweli, unapaswa kujulikana kwa jina la mume wako.
You have to be Christian.
Unapaswa kuwa Mkristo.
Our husband is Christ.
Mume wetu ni Kristo.
If we are the church of Christ, we must be addressed and identified by the name of our husband.
Kama sisi ni kanisa la Kristo, lazima tuonyeshe na tutambulishwe kwa jina la mume wetu.
This is why you have seen confusion in the end time believers.
Ndio maana mnaona machafuko katika waaminio wa wakati wa mwisho, wanapigana mmoja kwa mwingine kwa sababu wao sio Wakristo, wamekuwa tu dini wa kidini.
They are fighting here and there because they are not Christians. They are just religious. Hallelujah.
Haleluya.
You bear with me.
Mnivumilie,
I'm the only Paul Kulya in the world.
mimi ndio Paul Kulya kwenye duniani.
I will never be like Pastor Cleo.
Sitaweza kuwa kama mchungaji Cleo,
Amen.
And what I can do, no one will do.
na kile ninachoweza kufanya hakuna mwingine anaweza kufanya.
I'm the only one.
Mimi ndiye.
So what I preach, no one will preach.
Kwa hiyo ninachohubiri hakuna mwingine anahubiri, ni mimi tu.
I am the only one. And for that, I don't serve God in a competition world.
Na kwa hilo simtumikii Mungu kwa ulimwengu wa kushindana,
Because no one will defeat me, or I will never defeat somebody.
kwa sababu hakuna anaweza kunishinda au sitaweza kumshinda mtu fulani,
Because what Pastor Cleo can do, I can't do it.
kwa sababu kile mchungaji Cleo anaweza kufanya mimi siwezi kufanya, kwa sababu ni cha kipekee na mimi ni wa kipekee.
Because it's unique. And I am unique. You know why the religious people?
Unajua kwa nini?
You know why the religious people, they fight?
Unajua kwa nini watu wanagombana?
They compete.
Kwa sababu wanashindana.
They want to be like.
Wanataka kuwa kama, anataka kuwa mnenaji bora.
They want to be the best speaker. I'm not the best speaker.
Mimi sio mnenaji bora.
I'm just doing my part.
Mimi nafanya sehemu yangu tu.
I'm not the best speaker.
Mimi sio mnenaji bora.
I'm not better than anyone.
Mimi sio bora kuliko mtu yeyote.
In fact, maybe I'm the worst sinner than any other person.
Unaweza kukuta mimi ni mwenye dhambi kuliko mtu yeyote.
You may even better than me.
Wewe unaweza kuwa bora kuliko mimi, lakini mimi nafanya sehemu yangu tu kulingana na kipimo cha neema ambacho Mungu ameweka maishani mwangu, na ni sehemu hiyo, sitaweza kwenda zaidi ya hapo.
But I'm just doing my part according to the measure of the grace God has put upon my life. And it's only that part. I will never go beyond that. That's why I embrace other gifts.
Ndio maana ninazikumbatia karama zingine, huduma tano,
The fivefold ministry and the nine gifts of the Holy Ghost.
nina kwa karama tisa na karama tisa za Roho Mtakatifu.
You know, I've seen a lot of madness
Nimeona ukichaa mwingi katika wakati wa mwisho.
in the end time. People denying and suppressing the gift of God.
Watu wanazikataa na kuzishusha kandamiza karama za Mungu.
They don't want to hear about the fivefold ministry.
Hawataki kusikia kuhusu huduma tano.
And they don't want to hear about the nine gifts of the Holy Spirit.
Hawataki kusikia kuhusu vipawa tisa vya Roho Mtakatifu.
They are just saying, oh, we are believers. We are believers. We have the prophet.
Wanasema, oh, sisi ni waamini, tuna nabii, tuna kwa ajili gani?
We have the prophet. So what? We don't want testimony without demonstration.
Hatutaki ushuhuda bila maelezo.
Our prophet, if it is your prophet, the prophet that I believe in, Brother Branham said, this angel that walks with me shall walk with the bride.
Na nabii wetu kama ni nabii wako, ndugu Branham alisema huyu malaika ambaye anatembea na mimi atatembea na bibi harusi. Amen.
The Lord showed him the vision of the bulls.
Lile
The vision of the bulls.
ono la zile mvuto.
Then Of the third pull.
Ndipo Mungu akaonyesha tu sehemu kitu kidogo cha mvuto wa tatu.
And that grip of the third pull, it was not under his ministry.
Na hiyo sehemu ndogo ya mvuto wa tatu haikuwa kwenye huduma yake.
It's the ministry of the bride.
Ilikuwa ni huduma ya bibi harusi.
The third pull is the ministry of the bride.
Mvuto wa tatu ni huduma ya bibi harusi.
We want to see the bride begin to create.
Tunataka kumuona bibi harusi akiumba.
We want the bride ceases from struggling.
Tunataka kumuona bibi harusi akiacha kuhangaika.
We want to come to the place where you can just begin to speak, not to pray.
Tunataka kufika mahali ambapo tunaweza kutaka kuanza kunena na sio kuomba.
Praying and speaking are two different things.
Nena na sio kuomba, kitu kimeisha.
And without reaching at that level, then forget about rapture.
Na bila kufikia sehemu hiyo, sasa sahau kuhusu unyakuo.
We have to reach at that level when we must begin just to declare things and things begin to happen.
Lazima tufikie mahali hapo ambapo tunaweza kutangaza mambo na mambo yaanze kutokea.
God showed him that you want a squirrel?
Mungu alimwonyesha, unataka kidi?
Just speak.
Nena. Amina.
Do you want healing?
Je, unataka uponyaji?
Do you want healing?
Unataka uponyaji?
Just speak.
Nena.
Do you want a job?
Unataka kazi?
Do you want a job? Just speak.
Unataka kazi? Nena.
Do you want marriage?
Unataka kuolewa?
Do you want marriage? Just speak.
Nena.
But it takes a price to reach that level.
Lakini inahitaji gharama ili kufikia sehemu hiyo. Kuna gharama ya kufika kwenye hicho kiwango.
You need to emerge as an overcomer.
Unataka kuwa kushinda malango yote,
To overcome all the gates. To overcome all the gates of hell.
kushinda malango yote ya kuzimu.
When you overcome all these gates of hell, then you graduate and you come to a place where you can just speak things and the things begin to happen.
Unaposhinda haya malango yote ya kuzimu, ndipo unahitimu na unafika mahali ambapo unaweza kuanza kunena, mambo yakaanza kutokea.
It has been a high time of writing on the testimony of the prophet.
Imekuwa ni wakati ya kuegemea tu ushuhuda wa nabii.
It has been a high time when the church writes on the miracles of the prophet.
Imekuwa ni wakati ambapo kanisa limetegemea miujiza ya nabii.
We must write on our experience because God is the same yesterday, today, and forever.
Tunapaswa kutegemea ujuzi wetu kwa sababu ni Mungu, ni yeye jana, leo na hata milele.
We want to see every fellowship.
Unataka kuona, tunapaswa kuwa kama hivi.
When we meet like this, God should come down and begin to manifest.
Mungu anaweza kushuka chini na anaanza kudhihirisha.
We must hear sister begin to speak in tongues.
Tunapaswa kusikia dada akinena kwa lugha.
We must hear another sister begin to interpret.
Tunataka kusikia dada mwingine akitafsiri.
We must begin to see people begin to prophesy.
Tunataka kuona watu wakitabiri.
We must begin to see discernment.
Tunataka kuona upambanuzi ili tukikutanika kama hivi.
So that when we gather like this, and among us is somebody like Achan, the Spirit must fish that person out.
Miongoni mwetu kama kuna mtu kama Akani, anasema wanamchukua huyo mtu,
Just be a high time. We gather with people coming to church with sin, and we go out scot-free.
lakini tunakusanyika na watu wanakuja kanisani na dhambi na wanaondoka wakiwa na dhambi.
We need him to start fishing out.
Tunataka yeye aanze kuvua, kwa sababu hakuna anaweza kujificha kwenye Roho Mtakatifu.
Because no one can hide from the Holy Ghost. No one can hide from God.
Hakuna mtu anaweza kujificha kwa Mungu.
Whatever things you do in secret, he sees you.
Yale mambo unafanya kwa siri yana,
Then when you come in his presence, he must fish you out.
unapokuja uweponi pake lazima akuvue.
Repent or else you die.
Tubu au ufe.
Yes.
Ndio, ndio, ndio tunachohitaji.
Yes. That's what we need. May God bless you.
Mungu awabariki.
We shall continue tomorrow.
Tunaendelea, tutaendelea kesho, tutaendelea kesho.
We shall continue tomorrow. That's how the way I am.
Hapo ndivyo nimesikia kutoka kwake.
I hear from him. When he says stop, I have to stop.
Anaponiambia nisimame, ninapaswa kusimama.
So we rise.
Tunaweza kusimama.
Give us a nice song so that we go to the worshiping chorus. It's in the local language. There's a song that I like in Swahili.
Kuna wimbo ambao ninaupenda kwa Kiswahili.
Yes. Moyo wangu na jinsi wewe ulivyo. Aha, let's sing that song and we go together. Then Pastor come and
Bwana Mungu,
Nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota, nguru, vitu vingi vyote Viumbwavyo kwa uwezo wako.
nyota vitu Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia,
milima,
milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia.
roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
jinsi wewe nikikumbuka,
Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao
afe azi,
afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno.
roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Bwana, roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Yesu,
Yesu Mwokozi utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni,
nitashukuru
nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo.
roho yangu
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe Bwana ulivyo mkuu.
na roho yangu
Roho yangu na ikuimbie
Bwana.
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Let's all pray together.
Hebu tuombe kwa pamoja.
Father, we thank you.
Asante Bwana wangu Yesu Kristo kwa neema hii kubwa na ya ajabu, Mfalme wa amani,
We bless you, we worship you, Lord, for who you are. You are the same yesterday, today, and forever.
Wewe ni jana, leo na hata milele.
ambapo umetutembelea Bwana wangu Yesu
We thank you, King of Glory, because
Tunakushukuru Bwana,
Kristo,
without you we are nothing.
kwa sababu bila wewe sisi si
na ndo maana
We are
chochote.
tunaona kweli
here for you.
Tuko hapa kwa ajili yako.
tunaona pakiinuka
Jehovah God, you paid a price for us.
Bwana wetu, ulilipia deni kwa
mambo mengi mbalimbali.
For you loved us while we were still
ajili yetu, kwamba uliupenda
Mungu
sinners.
ulimwengu huu sisi wenye
mpenzi, Bwana wangu Yesu
You
dhambi,
Kristo, kumbe
died for us, that we may
hata ukafa kwa ajili yetu,
kwa
live.
ili sisi tuweze
umetukusudia
Father, I
kuishi.
kushukuru, Mfalme wa amani,
thank you, God, for this day.
Baba, tunakushukuru kwa siku hii,
na tuwe na muda mzuri, Mfalme wa amani.
Thank you, God, for this wonderful fellowship.
tunakushukuru kwa ajili ya ushirika huu wa ajabu.
Jehovah, we ask your presence.
Nakushukuru Yesu Kristo, nakushukuru
Yehova Mungu, tunahitaji uwepo
We ask your
kwa
wako,
Spirit
mtumishi wako Mfalme wa
tunahitaji Roho wako
to be soaring in our midst,
amani, nakushukuru Bwana wangu Yesu Kristo,
ili awepo miongoni mwetu,
to give us the insight
ambapo tu kweli mambo yako Bwana wangu
atupe msisimko
that we may understand the truth,
Yesu Kristo yanatendeka
ili tuweze kuelewa kweli,
that we may be
vile unavyotaka wewe, sio vile
ili Bwana wewe
saints of the
tunavyotaka
Tuwe kanisa la Mungu aliye hai, bila waa wala kunyanzi,
Samehe Bwana wangu Yesu Kristo ubaya
Presented unto her husband,
ili tuonyeshwe kwa mume wetu.
worthy and ready
tuwe tayari
Tuwe tayari kwa ajili ya mume wetu.
for her husband. Father, thank you, Lord, for your pastor
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya
hata nikaweza
and the leadership of this church.
mchungaji na uongozi wa kanisa hili.
Thank you, Lord, Father, for the bride globally.
Baba, tunakushukuru kwa bibi harusi kote duniani.
The time is no more.
Hakuna wakati tena.
wewe fanye vile
You begin to ride and gather the bride.
Wewe unapoanza kumwendesha na kumkusanya
tunavyotaka sisi.
Even
Mungu mwenye nguvu,
bibi harusi,
as this world is awakening
Bwana wangu Yesu Kristo, unafanya vile unavyotaka
ukimwamsha tena,
and the world is turning apart,
Baba. Samehe kutokuamini kwangu,
ulimwengu unatawanyika.
these are the evidence that you are coming back
samehe Bwana wangu Yesu Kristo makosa yangu,
Huu ndio ushahidi kwamba wewe unarudi
to take your wife to yourself.
nipe nguvu kwa mama
kumchukua mke wako mwenyewe.
But God Almighty,
hata nikaweze kusimama katika neno lako la kweli
Lakini wewe Mungu mkuu,
help us to be ready.
na tuweze kudumu
tusaidie tuwe tayari.
Father, in the name of Jesus,
katika neno lako la kweli la uzima,
Baba, katika jina la Yesu
we pray.
tuweze kukuabudu wewe katika roho na kweli.
tunaomba, amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu abariki.
Amen.
Naamini tumebarikiwa
Amen.
kwa kile Bwana alichotunenea katika jioni hii ya leo.
Amen.
Naamini tumewekewa kitu fulani, kesho tuweze kuja tena.
Amen.
Kama ndugu alivyosema, ameanza kwa ushuhuda. Naamini tumepata kile kitu na kuweza kufahamu huyu ndugu alivyotoka, vile alivyoanza na vile anavyoendelea. Naamini tutabarikiwa zaidi kuanzia kesho.
Amen.
Kwa kesho tutakuja tena, tujitahidi kuwahi, kuchelewa kidogo kuanza. Tujitahidi tu kuwahi saa 12 kamili mhubiri aanze kuhubiri. Naamini ni sawa. Ni sawa eh?
Amen.
Tusije tukachelewa. Bwana Yesu abariki sana.